Ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fuko hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Nunua TV ya kidigitali kutoka Star Times yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia Kombe la Dunia 2018 Murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya inchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya Star Times na mawakala wao kote nchini. Star Times,
mrushaji rasmi wa Kombe la Dunia Urusi 2018.
Happy birthday to me. Hujambo mtazamaji na karibu katika Dunia Duara. Miongoni mwa taarifa ambazo utapata kuzitazama kwa siku ya leo ni pamoja na taarifa ambayo inasema viongozi wa serikali na wanasiasa mbalimbali walioshiriki ibada ya kuuaga mwili wa mwanafunzi Akwilina Akwilini wametoa wito wa kudumisha amani katika kipindi chote cha maombolezo ya kifo cha Akwilina. Kwa taarifa hii na taarifa nyingine, mtazamaji, na kusihi tu uungane nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka pale tutakaposema tamati. Mimi ni Johari Msabaha, tukikutangazia matangazo yetu kutoka jijini Dar es Salaam Mikocheni kwa takribani dakika 30. Karibu. Ikiwa bado tumesalia katika maombolezo ya mwanafunzi Akwilina Akwilini, moja kwa moja padri wa parokia ya Luhango wa dhehebu la Katoliki Raymond Mayanga ameomba serikali baada ya kumbaini wahusika wa kifo cha mwanafunzi Akwilina Akwilini pamoja na kumbaini mhusika huyo kujitokeza ili kuomba msamaha kwa taifa na kwamba tukio la kupigwa risasi kwa Akwilina Akwilini ni jambo la kukusudiwa. Mwanahabari wetu Zulfa Ibrahim ana undani wa taarifa hiyo.
Ni maelfu ya waombolezaji waliojitokeza kuaga mwili wa mwanafunzi Akwilina Akwilini katika chuo cha usafirishaji NIT alichokuwa anasoma kabla ya kufikwa na umauti Februari 16 mwaka huu, akiwa katika gari kuelekea Bagamoyo kwa ajili ya kupeleka barua ya mafunzo kwa vitendo, na kwa bahati mbaya alipofika njiani eneo la Kinondoni ilimfika risasi maeneo ya kichwani iliyokuwa ikiwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wakiandamana kuelekea kwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Mishale ya saa 6:30 mwili wa marehemu uliwasili viwanjani hapa na baadaye ikafuatiwa na risala kutoka kwa Padri Raymond Mayanga aliyemtaka mhusika wa tukio hilo baada ya kubainika ajitokeze hadharani kuomba msamaha kwa taifa.
Tunawaomba wale wahusika ambao wenye madaraka ya kuweza kulisaidia huyu aliyefanya kitendo hiki, baada ya kujulikana, aliombe taifa hili msamaha. Hicho tu. Hatuna namna nyingine. Hata tungemfuka miaka 30, miaka 40, Akwilina hatarudi, amekwenda. Lakini Aliyefanya aidha kwa nia nzuri ikatokea ikawa hivyo, au kwa nia mbaya, lakini tunaomba basi vyombo vinavyohusika vikimaliza utaratibu wake, akajulikana huyo mtu, hata kwa kupitia TV au kwa kupitia namna inayowezekana, awaombe wana wa Mungu msamaha, tuweze kupatana na kuishi kama wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na ninaomba hapa niseme tu bila hata kuwa na kigugumizi, nafikiri wenye nafasi hii si wengine, ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Tunaiomba kama ilivyokwisha kujitolea kuweka haya mazishi katika level hiyo, tunawaomba pia watusaidie, kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana ya maisha yetu wote, wa kike, wa kiume, mrefu, mfupi, Mkatoliki, Muislamu, Baniani, wote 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 wote. Baba yetu ni huyu mmoja, serikali ya Muungano wa Tanzania.
Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali imelichukulia jambo hilo kwa uzito na kuviagiza vyombo vya usalama kuharakisha kufanya uchunguzi wa tukio hilo, huku katikati ya risala yake lilijitokeza kundi kubwa la vijana waliobeba mabango ya kulaani kifo cha Akwilina.
Naomba niseme tu kwamba serikali imepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kwa sababu Akwilina amefariki akiwa katika jitihada zake za kujikwamua kupitia elimu. Kama ambavyo ameeleza msemaji wa familia, binti huyu alikuwa ni binti ambaye alikuwa amejipambanua ili kuhakikisha kwamba anatumia vipaji vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu kusoma kwa bidii.
Msemaji wa familia ya Akwilina Alois alipata fursa ya kutoa wasifu wa marehemu Akwilina, ambapo pia aliomba serikali kutenda haki kwa kijana wao kwa kuwachukulia hatua wale wote watakaohusika katika mauaji ya binti yao.
Marehemu Akwilina Akwilini alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1996 mkoani Kilimanjaro wilayani Rombo katika kijiji cha Welele Marangu. Akwilina ni mtoto wa sita kati ya watoto 8 wa familia ya mzee wetu Akwilini Shirima. Familia inaendelea kuomba utuombee kwa Rais John Pombe Magufuli ili wale wote wanaohusika kufanya kitendo hiki cha kinyama wapewe adhabu inayostahili ili iwe fundisho kwa wote wenye tabia ya kufanya vitendo hivyo vinavyoligharimu taifa bila kuogopa vyeo vyao wala umaarufu wao na kazi zao, tukijua kwamba Tanzania ni nchi yenye amani.
Hakika msiba huu umewagusa wengi. Ndugu, jamaa na marafiki wa Akwilina wameonekana kusikitishwa, huku baadhi yao wakishindwa kujizuia kwa kutoa machozi kwa kumpoteza kipenzi chao.
Kusema kweli, marehemu alikuwa ni mtu wa watu. Yaani alikuwa ni ajisikia ni ana ushirikiano na wanafunzi, ndio maana tunaumia sana kumpoteza.
Akwilina alikuwa mcheshi, alikuwa mpole. Basi, ni sauti yangu hapa ndio.
Nitakumbuka ukarimu wake, urafiki, ukaribu pia na uchapakazi. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana watu. Pia alikuwa anaonyesha ushirikiano baina yetu sisi kama wanadarasa.
Ni zoezi la kuagwa kwa mwili wa marehemu Akwilina Akwilini aliyefariki Februari tarehe 16 Ijumaa iliyopita, ambapo leo ndio safari yake mwisho. Anaagwa katika chuo hichi alichokuwa akisoma cha NIT, na safari kutoka hapa ni kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko hapo kesho. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya NIT, mimi ni Zulfa Ibrahim. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wakati hayo yakiendelea, mtazamaji, wananchi wameendelea kutoa wito kwa uchunguzi kufanyika kufuatia kifo hicho na kutoa taarifa kwa usahihi ili kuondokana na sintofahamu katika jamii juu ya usalama wa raia. Tupate taarifa ifuatayo.
Akwilina aliaga dunia tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu kwa kupigwa risasi ya kichwa Kinondoni Mkwajuni wakati akipeleka barua zake za kuomba kazi za vitendo. Wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba. Je, ni nini viongozi wanapaswa kufanya katika kumlinda mwananchi pindi matukio ya kisiasa yanapotokea?
Ushauri wangu naotoa, yani naona tu serikali wafanye uchunguzi Kuhusiana na swala lililotokea, na pia ajulikane mhusika aliofanya hicho kitu ili aweze kuchukuliwa sheria kama walivyokuwa mwenyewe wanasema, kama waziri alivyosema kwamba amechukuliwa kwa uzito huu msiba, pia wachukulie uzito huo huo kufanya uchunguzi.
Ili wananchi wapate imani kubwa, kwanza wafanye uchunguzi wa haraka sana. Unapopata uchunguzi wa haraka sana na kutoa majawabu, hata wananchi wenyewe wanakuwa na imani na serikali yao, na vile vile na wananchi wanakuwa na imani kama kichote kinachotokea serikali wanafanya juu chini, usiku na mchana, ili kutoa majawabu kwa wananchi. Ili itaondoa ili tatizo lote linatukabili sasa hivi.
Aidha, wameomba serikali kufuata sheria katika kutuliza ghasia na sio kutumia bunduki mahali ambapo kuna mwingiliano wa watu, na hata mapolisi wafuate sheria na taratibu wakati wa kutuliza ghasia.
Tunawaasa wanasiasa. Wanasiasa ndio wanaojenga nchi. Wawe wavumilivu, ama kuna kitu mtu anachokizungumza azungumze kwa utaratibu na sheria zake, ila sisi wananchi, kwa sababu tunawategemea wanasiasa ili wanapovumbua vitu mbalimbali ili watusaidie sisi kuitengeneza, na serikali wawasikilize, ili serikali sasa ifanye vitu vizuri zaidi, ili na kuwasikiliza na wanasiasa jambo moja jambo lingine, ili kuleta maendeleo kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Inatakiwa kufuata utaratibu, na utaratibu wenyewe ambao unatakiwa kufuata ni utaratibu kwamba labda tuchukue kwamba kama fujo zinapokuwa zimetokea, endapo kwamba ni mambo ya kisiasa, kwamba kama inawezekana kwamba wao wanatuliza ghasia katika hali ya ustaarabu, kama kuna tunaweza kusema kwamba kuna mabomu ya machozi, isiwe natanguliza kwamba moja kwa moja watu wanazungumza kwamba tayari moja kwa moja inakuwa kama vile kushambulia, ila zaidi tunachokihitaji kwamba ifuatwe taratibu. Kama ni swala kutuliza fujo au ghasia au kuna migogoro yote ambayo imetokea kwa ya kiserikali, kwamba moja kwa moja serikali kwamba itumie utaratibu ambao uko vizuri katika swala la kutuliza nini masuala ya ghasia.
Naye padri aliyekuwa anaongoza misa hiyo ya kumuaga Akwilina amewasihi serikali na jamii tuwe wapole na wapatanishi, hasa akijulikana mhalifu, na hata mhalifu akipatikana ni vyema aombe msamaha taifa ili kufanya kazi kama watoto wa familia moja na sio kulaumiana. Kutoka Dar es Salaam, Anastasia Cassian, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Akwilina Akwilini mahali pema peponi. Amina. Mtandao wa wanawake na katiba wamekutana na waandishi wa habari katika kujadiliana kwa pamoja umuhimu wa kuzingatiwa misingi ya usawa wa kijinsia katika suala la uongozi nchini, hasa katika mchakato wa sheria na vyama vya siasa ambavyo vilianza kufanyiwa kazi tangu mwaka 2013. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mjumbe wa Sekretarieti ya Ulingo Mtandao wa Wanawake, Swaumu Rashid, hapa anaeleza jinsi rasilimali za chama zitumiki kuleta usawa hasa katika utatuzi wa migogoro na kuwepo na mazingira salama ya kumwezesha mwanamke kujiunga na chama chochote cha siasa bila kikwazo.
Zile rasilimali za chama zitumike kwa usawa ndani ya vyama, kwa sababu tumeona rasilimali kubwa ndani ya vyama zinatumika katika matumizi mengineyo na si matumizi yale ambayo yanaainisha usawa wa kijinsia ndani ya vyama vyetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunayaona ni mapungufu, lakini kama wanawake tunasisitiza pia hata kwenye suala zima la utatuzi wa migogoro, basi iainishwe kabisa. Mimi kama mwanamke nitakapokutana na changamoto au kutakapokuwa na mgogoro ndani ya chama changu, nione kabisa huu mgogoro utatatuliwaje. Hata zile mamlaka zinazohusika, labda kama ni kamati za chama au nini, ziwe na mazingira rafiki kwa mwanamke.
Janet Mawinza kutoka Taasisi ya Wanawake katika Jitihada za Maendeleo anazungumzia jinsi sheria inavyofanyiwa mabadiliko ili iweze kuangalia usawa wa jinsia ili wanawake wapate nafasi za kuwa wamiliki wa vyama vya siasa hasa kipindi cha uchaguzi.
Kama sheria sasa hivi itakuwa inayoandaliwa iweze kuangalia masuala ya usawa wa jinsia, ikiangalia masuala ya dira, ni jinsi gani vyama vitakuwa vinaendeshwa, ushiriki wa wanawake utakuwa namna gani, lakini pia tuone ni jinsi gani mtazamo sasa wa msingi wa masuala ya jinsia utakavyowekwa mle ndani ya sheria ili kuwepo na uwajibishwaji wa chama ambacho hakitaweza kufuata masuala ya usawa wa jinsia, ambapo wanawake na wao sasa wanaweza kupata nafasi ya kuwa wamiliki wa vyama husika, lakini mwisho wa siku na wao wananufaishwa na rasilimali ambazo ziko ndani ya vyama, hasa wakati wa uchaguzi au wakati wa wao kuwa wagombea.
Mwanachama kutoka mtandao wa wanawake Tanzania anafafanua ni kwa namna gani wataweza kuwafikia wanawake waliopo vijijini ili kuweza kuchangia mchakato huu wa mabadiliko ya sheria hasa katika siasa na uongozi.
Mimi naitwa Leticia Mkurasi, ni mmoja wa wanachama wa Women Fund Tanzania. Mkakati ndio huu kwamba nyenzo kubwa tulio nayo ni nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnao shughulika na mambo ya TV, mnashughulika na mambo ya magazeti, mnashughulika na mambo ya makala, mnaandika vitu mbalimbali. Kwa hiyo mnakuwa nyinyi miguu yetu. Sisi kazi yetu tunaiona ni kwamba tuwape nyinyi nyenzo za kuweza kufanya huo utafiti. Tunawaonyesha maeneo yenyewe ambayo tunataka myafanyie utafiti, na tunawaachia nyinyi wenyewe mfanye kitu ambacho kinaitwa investigative journalism, muweze kufuatilia hivi vitu kwa undani zaidi kuliko tunavyoweza kuvifuatilia sisi.
Bunge lina nafasi na wajibu wa kuingiza masuala ya jinsia katika sheria na kuhakikisha masuala ya jinsia hasa wanawake wanapewa kipaumbele. Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, sasa moja kwa moja tuende katika sekta ya miundombinu. Meneja wa soko la Mabibo jijini Dar es Salaam, Obote Eteta, amewataka wafanyabiashara na wanunuzi sokoni hapo kuwa na amani na kwamba ni vyema miundombinu ya soko hilo ikiendelea kuboreshwa na hasa katika kuelekea kipindi cha masika. Taarifa ifuatayo ina undani zaidi.
Kusanyika kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani. Hivi karibuni mamlaka ya hali ya hewa imeeleza kuwa tunaelekea katika kipindi cha masika. Je, viongozi na wafanyabiashara wamejipangaje kwa ajili ya kukabiliana na swala hili lililo mbele yetu?
Kama manispaa tumejiandaa kupambana na changamoto ya mvua pindi zitakapoanza. Kama unavyojua kipindi cha mwezi wa tatu tunatarajia masika. Kwa kweli kwa miundombinu ya soko letu na kuangalia na ukilinganisha na idadi ya watu wanaingia sokoni kupata huduma kila siku, mvua zinapokuwepo tunapata changamoto kidogo, kulingana bado tunafanyaga daily maintenance, lakini kufanya ile renovation kubwa comprehensive kama manispaa tunajiandaa na hiyo budget ni kubwa ya kutengeneza miundombinu mizima ya soko. Lakini kwa sasa kwa mvua hizi zinazokuja kama manispaa tumeshajiandaa kama meneja wa soko, kwa maana mmeona nafikiri mmepita kwenye miundombinu, mmeona tumemwaga vifusi vingi sana. Tumemwaga vifusi kuondoa adha ya matope pindi ya mvua. Na vile vile sasa hivi toka jana tumeanza kuzibua kutengeneza mifereji ile. Kama mnavyojua taka hapa zinazalishwa kila siku, kwa sababu ni soko la kila siku, na mnavyoona bidhaa zinazoingia hapa ni nyingi, kwa utegemee pia inaenda proportional taka za uzalishaji wa taka. Kwa hiyo na timu yangu ya mazingira tumeanza toka juzi kuzibua mitaro, kutengeneza mitaro. Hatutaki kungoja mvua zianze ndio mitaro izibuliwe. Tutengeneze mapema ili mvua zinapokuja maji yaanze, yani zile stream za maji ziweze kuwa wazi, ziweze kuwa salama, maji yaweze kutembea ili maji yasituame ndani ya soko. Elimu katika maisha yetu au katika biashara zetu hizi ni kitu mtambuka. Maana hatuwezi kufanya hizi shughuli bila kupeana uelewa. Uelewa tunapofanya ukarabati au hizi maintenance ndogo ndogo, huwa tunawapa elimu. Kwa nini unafanya matengenezo? Kwa sababu ipi? Na wao ni wazoefu kuliko hata sisi. Kwa sababu sisi soko tumelichukua, walikuwa wanaendesha wenyewe. Kwa hiyo wao wana uzoefu na hili soko kuliko hata sisi. Na wanatusaidia kwa maana uzoefu walionao kutuambia zile sehemu zote korofi ili tuweze kuzitengeneza, tuondokane na zile adha za kila siku. Wafanyabiashara wangu wote na wadau, sio wafanyabiashara tu, kwa sababu hapa kuna wafanyabiashara, lakini kuna wateja wangu wanaokuja ndani ya soko, nao tunawaambia kwamba soko tumeliandaa vizuri, wala wasisite, waweze watakuja na wataingia sokoni, watafanya huduma zao kwa maana ya shopping na watatoka salama.
Kutokana na watu wengi kupata mahitaji katika soko hili, je, kwa upande wa wafanyabiashara wao wamejipangaje ili kuhakikisha kwamba wateja wao watapata mahitaji kwa wakati na muda mwafaka?
Sasa sisi kama wafanyabiashara hapa katika soko hili huwa tukiona adha kama hii huwa tunawafuata viongozi wetu wa juu na wenyewe wanaona hii hali. Kwa hiyo ndio maana leo unavyoona kuna huwa magari yanapita yanaleta vifusi.
Ili kudhibiti hii hali ambayo ikija kutokea kidogo kuwe na uheni kidogo.
Hakuna nilivyojipanga, kwa sababu kama unavyoona miundombinu yenyewe ya soko sio mizuri, sababu mvua inaponyesha kuna matope mengi na wanunuzi wanakuwa hawafiki katika eneo husika la kuchukua bidhaa. Njia labda uwe na viatu kama hivi kumudu kuingia katika tope.
Kutoka Dar es Salaam, Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaingia katika michezo na burudani.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila?
Kwa hiyo tunalenga kumbadilisha binti siku akitoka kule ndani atoke amedhamiria kwenda kufanya vitu vingine vya tofauti kabisa. Kwa hiyo ukimbadilisha mtu ufahamu wake na mtazamo wake, tunaamini anaweza kufika mbali.
Sawa. Na mimi basi niseme tu niwashukuru sana kwa kufika katika kipindi hiki chetu cha Keki ya Taifa. Sana sana Hilda, sana sana Regina.
Asante.
Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV. Elimu kwanza.
Mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Karibu. Mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young African pamoja na timu ya taifa Sekilojo Chambua amesema kuwa haoni sababu yoyote ya shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na bodi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuwa na timu 20 wakati baadhi ya timu zikiwa zinakabiliwa na tatizo la uchumi ndani ya klabu zao. Mwanamichezo wetu Akrim Kumbata ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuu ya Vodacom Tanzania Bara inajumuisha timu 16 na kila timu ikiwa na lengo la kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini mpaka sasa Dar es Salaam Yanga Africa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanaoongozwa kulitoa kombe hilo kwa kuchukua mara nyingi, huku Dar es Salaam Yanga Africa yakichukua mara 28 na Simba mara 18 na vilabu vingine vikichukua mara chache zaidi, na huku wengine wakionekana hata ndoto za kulichukua kombe hilo ikitoweka kabisa. Klabu ya Njombe Mji pamoja na Ndanda FC na timu nyingine zinaonekana kiumbishwa na uchumi ndani ya vilabu vyao, na wadhamini nao wakigeukia vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, Azam na Singida United. Je, mwakani tutakuwa na timu 20 na ikiwa timu 16, baadhi ya vilabu vinaonekana nguvu ya kushindana kuisha kabisa, morali yao pia ikitoweka. Mlimani TV kwa kuliona hilo imekutana na mchambuzi wa michezo Sekilojo Chambua. Je, yeye anazungumziaje juu ya vilabu hivi?
Nikizungumza mara nyingi swala la chama cha mpira kusema sasa kitaongeza timu kutoka 16 hadi 20, mimi napingana na swala hilo sana. Moja ya vitu ambavyo napingana navyo ni kwa sababu hizo ulizozitaja ya timu vilabu kutokuwa na uwezo wa kujiendesha katika kiwango cha juu kwa muda wote wa ligi mpaka ligi inamalizika. Na mara nyingi wakishindwa hivyo sasa kunakuwa na sabotage au kuna time timu zinafanya vibaya na kuziacha timu aina ya timu kwa mfano Simba, Yanga, Azam ndio ziendelee tu kutawala kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi siungani navyo na hilo la kuongeza timu kusema kweli, lakini cha kufanya ambacho ninakiona kusema kweli, ukiangalia timu kama Singida United imepanda msimu huu, lakini angalia maendeleo yake inakwenda vizuri kwa sababu ina nini? Imepata wadhamini ambao wanaisaidia. Kwa hiyo imepata uwezo wa kuweza kusajili wachezaji hata kutoka nje, imeweza kusajili hata mwalimu ambaye anatoka nje. Sasa unaweza kuiona inavyo compete, ilifanya vizuri kwenye ligi, inafanya vizuri kwenye ligi, lakini hata walivyokuwa kwenye Mapinduzi Cup uliona namna ambavyo Singida United ilivyokuwa inacheza.
Kwa upande mwingine, Chambua amesema kuwa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF wana wajibu wa kuwatafuta wadhamini ili waweze kuvisaidia vilabu hivi changa visivyokuwa na wadhamini.
Lazima pawe na utaratibu wa kuzitafutia hivi vilabu wadhamini ambao wataweza kuvisaidia kuendeshwa ili hatimaye tuwe na ligi bora ambayo ina ushindani, kwa sababu hata ukiona hiyo Yanga baada ya Manji kuondoka kwenye timu, Umeona inayumba kila siku, unasikia wachezaji wanadai mishahara miezi mitatu na vitu kama hiyo. Kwa hiyo mimi bado nashauri tu kwamba ni afadhali kama TFF wangekuwa na maarifa wasingeweza kuongeza hizo vilabu vingine kuongeza kuwa 20, badala yake sasa wangekuwa wanajaribu kusaidia timu kupata udhamini na ligi kupata udhamini mkubwa ili kuvifanya vilabu vio vinacheza kwa urahisi na kusafiri kwa urahisi pamoja na kulipa wachezaji mishahara. Na tumeweza kuona hata viwanja bado TFF ilitakiwa idili na viwanja. Hatuna viwanja vizuri kusema kweli mikoani, hasa sehemu ya kuchezea ya ukiondoa Dar es Salaam, kule Bukoba, nafikiri na Mwanza peke yake ndio angalau pitch zinaruhusu mpira kuchezwa, na hata ukiangalia kwenye televisheni au ukiangalia live tu ukiwa uwanjani, basi unaweza kupata burudani na kuona uwezo wa wachezaji namna anavyoweza kupiga pasi, ku receive mipira, kupiga mashuti na vitu kama hivyo ambavyo ni vya kiufundi vinavyofanyika katika pichi. Sasa pichi ikiwa mbaya, tunaona katika viwanja vya Mbeya, tunaona uwanja wa Majimaji kule Songea, inakuwa ni mpira mbovu, utafikiri sio timu ambazo zina level ya Premier League ya nchi kama Tanzania.
Akre Mkumbata, Mlimani TV, Eri Mkwanza.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa yake Akrem Kumbata ndio ambayo inakamilisha Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshirikiana kwa pamoja kukuletea Dunia Duara, mimi niseme sina la ziada. Ulikuwa nami msomaji wako Johari Msabaha. Nikusihi tu uwe na siku njema isiyokuwa na buguza, lakini basi uwe na siku njema yenye baraka tele. Asante na kwaheri.
Nunua TV ya kidigitali kutoka StarTimes yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia Kombe la Dunia 2018 Murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya nchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya StarTimes na mawakala wao kote nchini. StarTimes,
mrushaji rasmi wa Kombe la Dunia Urusi 2018.
Sijui nini nimewaza, ila ngoja nikushauri. Haina maana ukiokoka unafanyika malaya.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu.
Natamani sana niwe kama Bwana, wewe Bwana mwema sana, ulikuwa mwema.
Umenihurumia Yesu, umenihurumia Yesu, maishani